Klabu ya Yanga inakaribia kumsajili mshambuliaji Lazaro Kambole anayekipiga Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Kocha wa Yanga Nasreddine Nabi anataka kukijenga kikosi chake kwa ajili ya kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa msimu ujao. Moja kati ya sehemu ambazo Nabi alizitaja kuwa anahitaji zifanyiwe marekebisho ni eneo la ulinzi wa kati na pembeni, kiungo mwenye uzoefu na striker wa kusaidiana na Fiston Mayele ambaye kwa sasa anaonekana hana upinzani eneo hilo. Kwa mujibu wa mtandao wa Transfer Market, Kambole raia wa Zambia anayemudu kucheza nafasi ya ushambuliaji, winga wa kushoto na kulia, alijiunga na Kaizer Chiefs Julai mosi mwaka 2019 na mkataba wake utatamatika Juni 30 mwaka huu. Thamani ya mshambuliaji huyo mwenye urefu wa mita 1.70 akiwa na miaka 28 kwa sasa ni euro 150,000 ambazo ni sawa na zaidi ya shilingi milioni 372 za Kitanzania. Tangu ajiunge na Kaizer Chiefs, mshambuliaji huyo amecheza jumla ya mechi 46 sawa na dakika 1916. Amefanikiwa kufunga mabao mawili na kutoa asisti moja. Mechi nyingi alikuwa akianzia benchi au kutokuwepo kikosini kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo majeraha. Juzi Kaizer Chiefs ilitangazwa wachezaji ambao wanaachana nao baada ya mikataba kumalizika mwishoni mwa msimu huu, akiwemo Kambole. Wengine baadhi ni Sabri Nukovic, Lebogang Manyama na Daniel Cardoso. Mwandishi wa kimataifa Mick Junior, ambaye asilimia kubwa ya habari zake zimekuwa zikienda sawa, amesema kuwa Kambole anaondoka Kaizer Chiefs mwishoni mwa mwezi huu baada ya mkataba wake kumalizika. Aliongeza tayari mazungumzo ya pande zote mbili, yani Yanga na Kambole, yamefanyika na mchezaji huyo ameonyesha nia ya dhati ya kujiunga na wanajangwani hao waliopania kufanya kweli kwenye michuano ya kimataifa msimu ujao. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Sportpin, ukweli na uhakika.